Ni wazi kwamba tumeshazoea kuona na tunaamini kuwa simu ni lazima iwe na display moja, lakini LG wameenda mbali zaidi na kuja na simu hii mpya ambayo ina display mbili. Simu hii ina display mbili ndiyo. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 260 imeingia sokoni rasmi Septemba 14 mwaka 2020. Simu hii imepewa jina la LG Wing. Naamini unahitaji kufahamu simu hii inafanyaje kazi na hususan kwenye upande wa kioo au display hizi mbili. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya LG Wing, simu ambayo ni ya kwanza kabisa kuwa na display mbili. Enjoy. Kwa upande wa sifa za vioo, simu hii ya LG Wing ina display mbili kama nilivyosema. Simu hii ina display mbili. Display hizi zipo hivi. Display ya kwanza ipo juu na display ya pili ipo chini. Yaani display hizi kwa kifupi ni kwamba zimebebana. Display ya kwanza yenyewe ni aina ya rotating POLED capacitivity touchscreen ikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Yaani display ya kwanza ni rotating, yani inazunguka. Na display hii ni kubwa kuliko display ya pili. Display hii ya kwanza ina ukubwa wa inchi 6.8 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 109.8. Na display hii pia ina resolution 1080 kwa 2460 pixel. Lakini display ya pili ambayo hii ipo chini ya display ya kwanza yenyewe ni ndogo zaidi. Display hii ni aina G OLED capacitivity touchscreen ikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16 pia, lakini hii yenyewe ni ndogo ikiwa na ukubwa wa inchi 3.9 na ikiwa na resolution 1080 kwa 1240 pixel. Kwa upande wa sifa za kamera, simu hii ya LG Wing ina kamera ambazo zina uwezo mkubwa zaidi. Kwa kifupi ni kwamba simu hii pia haipo nyuma kwenye upande wa kamera. Simu hii ina kamera nzuri na bora. Kwa upande wa nyuma, simu hii ina kamera tatu. Kamera kuu iko na megapixel 64, kamera ya pili ikiwa na megapixel 13 na kamera ya tatu ikiwa na megapixel 12. Na kamera hizi zina LED flash, HDR pamoja na panorama na zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 4K. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina uwezo mkubwa zaidi. Kama wewe ni mpenzi wa picha za selfie, basi simu hii ya LG Wing itakufaa kwa sababu simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo ina uwezo mkubwa, na kamera hii ni aina ya motorized pop-up ikiwa na megapixel 32 na ikiwa na HDR pamoja na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10 ikiwa na chipset ya Qualcomm Snapdragon, ikiwa na CPU ya octa-core ya 1.24 GHz Kryo ya 475 Prime na ikiwa na 1 kwa 2.2 GHz Kryo 475 Gold na ikiwa na 6 kwa 1.8 GHz Kryo ya 475 Silver. Simu hii ina RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani yani ROM ya GB zipatazo 256. Sifa nyingine za muhimu kuhusu simu hii ya LG Wing ni kwamba simu hii inatumia mtandao wa 2G, 3G, 4G pamoja na mtandao wenye kasi zaidi wa 5G. Pia kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri isiyotoka aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo mkubwa tu wa 4000 mAh. Betri pia ina teknolojia ya fasting charge na ikiwa na uwezo wa kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Kwa upande wa bei ya simu hii ya LG Wing, kiuhalisia ni kwamba simu hii inauzwa kwa bei ambayo ni mkasi zaidi, yaani bei yake iko juu. Kwa mujibu wa mtandao wa Android Authority ni kwamba simu hii inauzwa kwa dola za Kimarekani zipatazo 2000 ambayo sasa na pesa ya Tanzania shilingi milioni 4,640,000 na ikiwa sasa na pesa ya Kenya shilingi 217,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya LG Wing, simu ambayo ina display mbili. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.